Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Ni mwanafunzi wangu, usisahau kulike, kushare, pia vile vile kitu cha umuhimu zaidi ambacho upaswi kukosa. Angalia katika video yako hii, ubavu wa kulia chini ya video yako hii utakuta kuna neno limeandikwa subscribe, limezungushiwa kivuli chekundu kama hapo unavyoona, yani ina kivuli chekundu hivi kama ya damu, imeandikwa subscribe kama unavyoona hapo limeandikwa subscribe. Kwa hiyo wewe mwanafunzi, kama itakuwa bado nyekundu imekoza, unaipaswa kubonyeza hilo neno. Ukishabonyeza hilo neno, kitakuja ki notification kama ki vibration, utabonyeza ki vibration all notification, utakibonyeza. Ukishabonyeza hapo, wewe utakuwa subscriber wangu mpya ambaye kila nikitoa somo wewe utakuwa unapata notification kwamba babu leo ametoa somo. Babu amekaa mwaka mzima hajatoa somo. Hapo unapaswa unipigie simu kuniuliza, babu vipi, mbona kimya bwana, haujatoa masomo hivyo. Lakini kama hujakuwa subscriber wangu, ina maana hautopata notification, masomo yatakupita kila siku, maana sisi kila siku tunatoa masomo. Kwa hiyo wewe lazima ubonyeze hilo subscribe, hilo neno. Lakini pia mwanafunzi wangu nikusihi, ili mradi wewe ukihitaji tuongeze zaidi elimu ama kitu kikushike, lazima somo aliangaliwe mara moja ama alisikilizwe mara moja. Rudia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano mpaka uelewe. Ila kadri utakavyokuwa unarudia kile kitu kinakujenga katika kichwa chako. Mada yetu ya msingi leo tutakuwa tunazungumzia maajabu ya kuku mweupe kwenye mapenzi. Ina maana kwamba wewe ukihitaji kupendwa, mwanaume ukihitaji kupendwa na mijimama, ukihitaji kupendwa na mishangazi ile, ukihitaji kupendwa na visistadu wanawake, yani kukupapania kwamba kila ukipita Babu Bidabida, yani anazungumziwa Babu Bidabida na wasichana tu, mbona Babu Bidabida anapendwa sana na wasichana, kwa nini? Kumbe zile yote inakuwa ni mama dawa yale. Umeona? Kwa wewe mwanamke kila ukipita mtu, mbona shoga fulani ama Amina, mbona anazungumziwa sana na miji baba wanaume story, yeye akipita vifijo yeye tu, anaitwa yeye tu, miluzi yeye, watu wanaitana. Kwa nini? Kumbe dawa ile. Kwa hiyo watu wanafanyaje? Hususan labda wasanii wakienda kwenye stage ama wakipita, madada wanajigonga, mababa anajigonga, bwana msanii fulani, bwana Gaga, bwana sijui nani. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo leo tutazungumzia maajabu ya kuku, na niliweka ahadi kwamba mada hii mimi leo nitaizungumzia tangu mwaka juzi au mwaka jana kama sijakosea, remember. Kwa hiyo mada hii leo sasa nimeamua kuitoa kwenye chaneli hii mpya ya Babu Bidabida namba 2 Online TV. Ukihitaji kuipata hii mada nenda katika YouTube yako pale, YouTube search, kwenye kusearch pale andika Babu Bidabida namba 2 ya Tarakimu Online TV. Kama unavyoona hapo, si nimekufundisha? Angalia kwenye video yako utaona jinsi ya kuandika. Zitakuja labda YouTube mbili, ambayo moja nimeweka profile yangu, lakini nyingine nimeweka profile ya Talasimu. Hiyo sasa ndio mpya, unahitajika usubscribe pia kule, subscribe kama ulisha subscribe kule, na huku unahitajika usubscribe. Okay, key point kwa wewe mwanaume sasa tunaingia katika mada yetu kwamba wewe mwanaume unahitajika ununue kuku wa kike ambaye mweupe. Kuku wa kike ambaye mweupe ashaanza kupandwa pandwa sana. Ina maana wewe utamnunua yule kuku awe mweupe white kabisa, manyoya yake asiwe na doa nyingine. Yule ndio utamchukua sasa. Na wewe mwanamke wewe, yani mwanamke utamchukua mwanaume jogoo ambaye white kabisa, asiyekuwa na doa la aina yoyote. Kwa hiyo itakuwa vice versa is true. Mwanamume atachukua jogoo kuku wa kike koo, na mwanamke atachukua jogoo wa kiume. Hapo mtakuwa mmebadilishana. Kitu cha msingi yule kuku auliwi afanye nini? Na maana hata kama una jirani yako ana jogoo au ana koo, wewe unaweza kwenda kumuomba, kwa sababu kinachohitajika pale ni kitu kidogo mno. Kitu hiko ni kitu gani? Tutakuja kukizungumzia hususan katika chaneli yetu hii hii ya Babu Bidabida, na mada yetu leo leo inaisha kwa uwezo wa Mungu inshallah khair. Kikubwa tu ukihitaji kupata masomo yangu haya mapya kabisa, nenda katika YouTube hii ya Babu Bidabida namba 2 Online TV. Lakini usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Utokee dunia ya aina yoyote, kituo chetu ni Buza kwa Mama Kibonge. Shuka Buza kwa Mama Kibonge. Kama unakuja kwa Uber, basi utamwambia akulete njia panda ya Kitunda ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapo sasa utauliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Sisi bwana tunajihusisha na uuzaji wa madawa jumla Pia tunajihusisha na madawa rejareja, tunauza dukani kwetu. Ina maana wewe mwanafunzi ambaye unahitaji kufungua duka, pia kwa ushauri wa kufungua duka uanze na msingi wa shingapi, duka lako liweje, basi ukutana na sisi tutakuhudumia. Lakini pia kama ukihitaji kununua, kuongeza mzigo dukani kwako kwa dawa bora na za uhakika zenye majibu ya haraka zaidi kwa wateja wako ama wagonjwa wako, njoo ununue kwetu. Tunauza dawa jumla na rejareja. Kwa namba za simu wasiliana na sisi 0765458910. Hizi ni namba za Babu Bidabida, zinapatikana WhatsApp na mitandao mingine yote. Lakini pia namba za sekretari wangu wa Babu Bidabida, wasiliana naye kwa namba 0718946668. Hizi ni namba za sekretari wa Babu Bidabida. Tunapatikana WhatsApp kwa namba hizo. Pia vile vile tunapatikana Facebook, tunatumia Babu Bidabida. Instagram ni follow kama Babu Bidabida, utapata vitu vyangu vikubwa. Lakini YouTube tunatumia Babu Bidabida namba 2 online TV, Babu Bidabida online TV. Zote ni zetu, lakini leo tunaipambania Babu Bidabida namba 2 online TV. Turudi kwenye key point. Kwa hiyo kitu cha msingi, yule kuku bwana utamkata kule nyuma juu ya mkia ule, kwenye panapoanzia mkia, yani panapoanzia mkia kuna kidude juu juu, tuseme ya sehemu za siri za kuku, kwa juu kabisa hapa kuna kile kidude kile kimekaa kama kopa hivi, kopa ya I love you. Kwa hiyo pale juu utakikuta kuna kidude kinaitwa kikanga, kwa wakazi wa pwani wanakijua kikanga. Kile kidude ndio utakikata. Sawa bwana, sio lote lile, kuna kidude tu ambaye kinaota, kuna tuseme kuna kama kinyoya kinaotaga pale, yani kikanga kile ndio utakikata. Ukishakikata kile, yule kuku pale utamwachia basi. Kwa hiyo ukishakipata kile kidude na utatafuta mti wowote ambao uliokatiza, yani mzizi wake uliokatiza barabarani, aidha uwe mkavu, aidha uwe mbichi. Kwa hiyo uliokatiza barabarani utakata kipande. Ukishakata kipande utakichukua. Ukishakichukua kile kipande sasa ndicho cha kukifanyia kazi. Kwa hiyo utakisaga kile kidude chako cha kuku kikanga, utakisaga vizuri kabisa. Ukishakisaga utapata unga fulani. Unakisaga kwenye nini? Na maana utanunua chungu kidogodogo. Kwa hiyo utakiweka jikoni, utakisaga vizuri kabisa, utapata unga mweusi hivi. Ukishapata kile kimzizi chako utakata kipande pia utakisaga ili kilandane, yani unga wa kile kikanga chako na unga wa nini wa kile kimzizi chako utachanganya pamoja. Ukishachanganya pamoja utakuwa unga. Baada ya hapo utachanja kwenye paji la uso hapa kwa juu chale hata moja au mbili. Baada ya hapo utachanja kwenye kichogo hapa kwa nyuma. Baada ya hapo sasa utachanja kwenye pachapacha ya kidole chako gumba pamoja na kidole cha shahada huku nyuma kwenye ngozi nyeusi, utachanja hapa chale aidha moja au mbili. Baada ya hapo utapaka dawa yako hapa, hususan kwa siku hiyo hauhitajiki tena yani kuoga ama kufanya chochote kile, utatulia mpaka kesho yake. Kuanzia hapo dawa yako itaanza kufanya kazi vizuri zaidi na zaidi, wala hakuna shaka la aina yeyote ile. Wewe mwenyewe mabadiliko utayaona. Ukihitaji mtu yeyote unaweza ukamshika mkono, ukihitaji kitu chochote, ukipita kokote, yani utakuwa unaonekana wewe, yani unang'aa wewe. Pia unaweza ukaitengeneza kwa wingi kwa kuwachanja wateja wako wengine, kwa sababu ni dawa inayofaa. Kwa hiyo utatenga hii ya wanawake, hii ya wanaume, pia ni vizuri zaidi. Sasa tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Makibonga. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, kwa sasa kuna yadi. Kwa hiyo ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunapatikana kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 usiku. Inshallah heri. Wasiliana na sisi kwa namba za simu 0765458910 au 0718946668. Kwa uwezo wa Mungu inshallah heri. Bye bye, wabillahi tawfiq wa adha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.